Vitisho, na naomba muwe tayari, kwa sababu hivi sasa wanasema wamepoteza kura kila mahali, wameitegemea hii Coast. Lakini nataka niwaambie watu wangu wa Coast, kura yako ni kama ya mtu wa Central, kura yako ni kama ya mtu wa kule Rift Valley. Sisi zetu hapa kama ndo wamezitegemea, nataka niwaambie watalamba lolo. Watafanya nini? Watafanya nini? Ati walikuwa wanasema tunangoja siku ile Aisha atatangaza ndo atatujua sisi ni kina nani. My friend, mimi wakati niliposimama na Raila Odinga niliwekwa ndani mara za kuhesabu. Wakati nilishikana na William Ruto niliwekwa ndani mara nyingi sana. Wale wanaojipiga kifua kwanza hawajawahi lala ndani hata siku moja. Kwa hivyo wao kama wanajiita mabepari wakaonje seli kwanza. Mimi nilikuwa kule the Pangani 6, mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa kwa sababu nilikuwa na Mheshimiwa Ruto, nikaekwa ndani mara kadhaa. Na hivi sasa kama ilikuwa yeye pia amepanga, mimi nataka niseme ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, nataka musimame kidete na tuwaambie tukitoka hapa ya kwamba tumeamua. Wanavyosema, wanasema wanataka siasa za amani. Wakifanya mikutano yao wafanye, na mimi nikifanya waniruhusu nifanye. Tunaelewana? Tuko pamoja? Niseme nsiseme? Nataka kuambia watu wangu, huyu Stephen Kalonzo Musyoka na ile timu yote ya United Alternative Government, mimi nataka muniangalie, niwaambie kule tulikotoka, kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Tunaelewana? Kama haikufaa rangi kwenye ukuta, chokaa ni kazi bure. Mimi Aisha sitakuwa mwingi kuzidi hapo. Nataka niwaahidi ya kwamba tutaitunza heshima ya wafanyikazi wa kaunti na tutawasapoti wafanyikazi wa kaunti. Tutahakikisha tuko na maji ya kutosha. Tutahakikisha mashamba yetu tumeyalinda. Tutahakikisha tumerudisha physical discipline katika bajeti zetu. Tunaelewana? Hivi wamekaa kila wakati wanasema wana empower kina mama. Zile pesa za wezesha zinaenda wapi? Milioni 300 kila wakati. Mimi mutaniambia niseme nini? Mutaniambia niseme nini? Niseme nini? Nisikie hapa, munasema nisemeje? Munaniambia niseme nini? Kilifi County tuseme nini? Kilifi County nisemeje? Kwa sababu watu wangu wamesema, I, Aisha Jumwa, today I declare that me and all the people of Kilifi are now the proponent of one-term movement.
One time, one time. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Tukae ili nimwalike mheshimiwa. Tukae. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi County harambee! Watu wa Kilifi tunasemaje? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Asanteni sana. Asanteni sana. Waswahili waliimba wakasema, uliposema mimi ni basi, kuna walosema watanipata lini. Usione so, sema nao, mimi kwangu no, sina haja nao. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii niseme ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo, ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kwa sababu ya utulivu, na kuheshimu kwa sababu ya utu na ubinadamu. Wewe siku zote umesimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Umesupport viongozi hapa wa ODM, manake bila wewe hawangeweza kushinda, lakini umesimama kidete. Mimi nataka nichukue nafasi hii sasa.
Tuache mambo ya wacha tuweke ngoma kidogo. Tuweke ngoma ndio wamalize mambo ya. Wacha ngoma iendelee.
Haya, simuniruhusu kwanza nimwalike.
Indogere kusafina mikahunda. Nawe mikahunda bakimonda ni usimbole buleu. Kila kitu naambiwa. Eti jamari zako watu nyumbani vile kunuka kunyara mwasigara kunyata chauli za jifungo ya. Na unaona. Mbole pewa baba. Mbola kuno mbola. Mbola kuno uze. Mbola konze mbola.
Haya, asante, asante, asante. Haya, asante sana. Watu wa Kilifi harambee! Watu wa Kilifi harambee! Nataka nichukue sasa kwa heshima tusimame. Tusimame.